Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Ruvuma, napenda kuwajulisha kwamba ile ziara ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan imeshawadia na hivyo atawasili kesho tarehe 21 katika uwanja wa ndege wa mjini Songea. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, akishafika katika uwanja wa ndege wa mji wa Songea atapokelewa na viongozi na wananchi wa mkoa mzima wa Ruvuma wakiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Na baada ya hapo mgeni rasmi ambaye ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya kusaka kura katika wilaya ya Nyasa. Na akiwa safarini kuelekea Nyasa atasimama katika wilaya ya Mbinga, katika mji wa Mbinga na kufanya mkutano mkubwa pale na wananchi wa mji wa Mbinga. Kwa hiyo tunatoa wito na maombi yetu kwenu wananchi wa wilaya ya Mbinga kukusanyika katika eneo la barabara ya Dae Company Limited na ambapo atazungumza na wananchi. Akishatoka hapo mgombea wetu wa urais ataelekea Mbamba Bay. Na akifika Mbamba Bay atafanya mkutano mkubwa wa wananchi wa kuomba kura na ridhaa ya wananchi ili tuweze kumchagua katika uchaguzi wa mwezi Oktoba tarehe 29 mwaka huu 2025. Na hatimaye akimaliza mkutano huo pale Mbamba Bay atarejea Songea mjini. Na tarehe 22 atafanya mkutano mkubwa sana hapa Songea mjini katika viwanja vya VETA maeneo ya Msamala. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Songea mjini, wananchi wa wilaya ya Songea vijijini, wananchi wa halmashauri ya Madaba na viunga vyake, tunawaomba sana kutoka Peramiho, Madaba na Songea mjini, wote tukusanyike katika viwanja vya VETA tarehe 22 kuanzia saa 1 asubuhi, tayari kwa ajili ya mkutano na wananchi ili aweze kuomba ridhaa ya kumchagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akimaliza mkutano huo Songea mjini hiyo asubuhi, ataondoka kuelekea wilaya ya Namtumbo ambapo atazungumza na wananchi na kuomba kura katika wilaya ya Namtumbo. Na tunategemea umati mkubwa sana wananchi wa Namtumbo kumpokea na kuweza kumsikiliza mgombea wetu. Tunaomba sana ndugu zangu wananchi. Akimaliza Namtumbo, mgombea wetu wa urais ataelekea wilaya ya Tunduru ambako atafanya mkutano na wananchi majira ya alasiri ya tarehe 22. Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Tunduru, Tunduru Kaskazini na Tunduru Kusini, tuna matarajio makubwa kwamba mtakusanyika katika maeneo ya wilaya ya Tunduru mjini na kusikiliza mkutano huo. Lakini baada ya hapo mgombea wetu wa urais tarehe 23 ataondoka akielekea Mtwara. Lakini akielekea Mtwara atafika katika tarafa ya Nakapanya, katika mji wa Nakapanya. Asubuhi atafanya mkutano na wananchi wa tarafa ya Nakapanya kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa tarafa ya Nakapanya, kata zote zinazojumuisha tarafa ya Nakapanya, tunawaomba wakusanyike katika viwanja vya Nakapanya mjini ili aweze kuzungumza na wananchi katika nia ile ile ya kuomba ridhaa ya kupigiwa kura za ndio mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.